Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, historia ya Simba Sports Club itakuwa inapatikana katika Makumbusho ya Taifa. Yoyote atakayehitaji kufahamu chochote kuhusiana na Simba Sports Club tangu kuzaliwa kwake mpaka hii leo na kuendelea, itakuwa inapatikana hapa katika Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo atakayehitaji kuja kujifunza historia nzuri na bora ya Simba atafika hapa, atapewa vigezo na masharti na ataichukua kumbukumbu hiyo kwa ajili ya faida yake. Na tumeamua hivi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu inatunzwa kwa njia mbili, kwa njia ya simulizi na njia ya maandishi. Hasara ya njia ya simulizi ni kwamba wasimuliaji wanaweza wakasahau, wanaweza wakafa, wanaweza wakaja kupotosha. Lakini ukitunza kwa njia ya maandishi katika sehemu husika kama hapa Makumbusho ya Taifa, manake ni kwamba hiyo kumbukumbu itadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo rasmi tumekuja hii leo kuweka historia mpya ndani ya klabu ya Simba na historia ya Simba na mpira wa Tanzania, lakini kama haitoshi kuja kuitunza kumbukumbu yetu katika eneo rasmi. Baada ya dibaji hiyo sasa nimkaribishe mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa na yeye atuambie tu hili jambo wao kwanza wanalipokeaje, kwa sababu ni jambo jipya, ni jambo geni, ni jambo kubwa, lakini utaratibu sasa ukoje kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kuja kuisoma na kujifunza historia ya mnyama Simba Sports Club.
Pamoja na mwenyekiti wa bodi ya Simba, awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana klabu ya Simba Sports Club na management yao kwa kuweza kuliona hili. Ni dhahiri shahiri kwamba Simba, timu ya Simba au mnyama ni timu kubwa si tu nchini, barani Afrika na mataifa ya nje. Kwa hiyo swala hili la kuamua kuleta mikusanyo au picha na historia ambayo inahifadhi kumbukumbu ya timu hii ambayo wote tunakumbuka imeanza mwaka 1936 ni swala zuri sana, na hapa Makumbusho ya Taifa ni nyumbani kwa kumbukumbu ya utamaduni, mila na desturi za Watanzania. Na tunapoongelea utamaduni, michezo ni moja ya utamaduni wetu. Na Watanzania kwa kweli wanapenda sana mchezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wana Simba lakini na Watanzania wengine wote kufika Makumbusho ya Taifa kuweza kujionea na kufurahia historia ya timu hii kongwe na timu kubwa sana barani Afrika, waweze kujua historia ya timu hii. Wengi wetu hasa vijana wa siku hizi tumezaliwa hivi karibuni, ambacho tunaweza kufaidi ni kuenda uwanjani na kuona gemu ya Simba au kuangalia kwenye TV, lakini wengi wetu hatufahamu historia kubwa na adhimu ya timu hii. Kwa hiyo hapa tuna picha mbalimbali, lakini tuna vikombe mbalimbali, tuna medali mbalimbali ambazo tumezihifadhi kitaalamu kabisa kwa ajili ya kizazi hiki kilichopo, lakini hata kizazi kilichopita. Amesema vizuri Ahmed hapo kwamba hapa tunao wataalamu wanaweza kuhifadhi hii kumbukumbu ya historia, na hapa tutawakumbusha Watanzania kuanzia timu ilipozaliwa mwaka 1936 na kuendelea, mabadiliko mbalimbali, changamoto mbalimbali walizopitia, ushindi mbalimbali, lakini pia tutakuwa na section maalum ya kuonyesha game mbalimbali ambazo Simba imeweza kuzifanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tuwaalike Watanzania wote waweze kuja kutembelea hapa kujionea hii historia adhimu ya Simba Sports Club. Labda moja niseme tu kwamba wazo hili lilipoanza, mahusiano haya kati ya Makumbusho ya Taifa na Simba ni kwamba tuna mpango wa kuanzisha makumbusho kubwa ya michezo na sanaa. Kwa hiyo tukasema wenzetu Simba, kwa sababu hili wazo mmelipokea vizuri, basi tuanzie hapa. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba tunahifadhi historia hii, kumbukumbu kwa ajili ya kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na timu yao pendwa na inayotisha zaidi. Ukiangalia kulia hapo tunaye mnyama Simba ambaye ni live na ameonyesha makali yake.
Huyu ni King of the Jungle. Ndivyo timu ya Simba inavyoeleweka na inafahamika kwa makeke yake. Na umesema vizuri sana Ahmed, kabla ya leo pengine hizi picha au hii historia ilikuwa inahifadhiwa kiholela. Picha hizi tumepambana kujaribu nani anayo hii, nani anayo ile. Na nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wote popote walipo. Kama una kitu chochote peculiar, una picha yoyote ambayo unahisi itachangia kwenye kuhifadhi kumbukumbu hii ya timu, basi fika Makumbusho ya Taifa, tuletee hiyo, donate. Changia hiyo picha yako, hata kama ni kipande cha gazeti kina taarifa fulani muhimu sana kuhusiana na Simba. Hata kama una jezi iliyovaliwa mwaka labda 70, una kiatu kilivaliwa na mchezaji fulani, basi fika Makumbusho ya Taifa, tusaidiane kuhifadhi hii historia ya timu yetu tuweze kuku. Lakini pia tunao wachezaji ambao pengine kwa nyakati tofauti tofauti waliwahi kupita Simba, waliwahi kuchangia kwenye michezo ya Simba, basi wanaweza kufika hapa, tuchukue historia yao tuihifadhi kwenye kanzidata yetu kwa ajili ya vizazi vilivyopo, tuweze kujua mchezaji gani alikuwa namna gani, alicheza namna gani. Kama ambavyo tumesema pia hapa tunao baadhi ya wachezaji. Mzee Kisiwa huyu ni mmoja kati ya wachezaji machachari sana waliopita kwenye timu hii. Lakini tunaye mzee nimemwona hapa Abdalla King Kibadeni yupo. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wamepita kwenye timu. Imeanza mwaka 1936, ni swala zuri sana, na hapa Makumbusho ya Taifa ni nyumbani kwa kumbukumbu ya utamaduni, mila na desturi za Watanzania. Na tunapoongelea utamaduni, michezo ni moja ya utamaduni wetu. Na Watanzania kwa kweli wanapenda sana mchezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wana Simba, lakini na Watanzania wengine wote kufika Makumbusho ya Taifa kuweza kujionea na kufurahia historia ya timu hii kongwe na timu kubwa sana barani Afrika, waweze kujua historia ya timu hii. Wengi wetu hasa vijana wa siku hizi tumezaliwa hivi karibuni, ambacho tunaweza kufaidi ni kwenda uwanjani na kuona gemu ya Simba au kuangalia kwenye TV, lakini wengi wetu hatufahamu historia kubwa na adhimu ya timu hii. Kwa hiyo hapa tuna picha mbalimbali, lakini tuna vikombe mbalimbali, tuna medali mbalimbali ambazo tumezihifadhi kitaalamu kabisa kwa ajili ya kizazi hiki kilichopo, lakini hata kizazi kilichopita. Amesema vizuri Ahmed hapo kwamba hapa tunao wataalamu wanaweza kuhifadhi hii kumbukumbu ya historia.